Assalamu alaikum. Walioniomba recipe ya huu wali wa kuku, hai hapa. Shukran sana my daughter Dola kwa unyama mkali, au sio? Haya, recipe hiyo hapo. Guys, angalieni recipe yangu mpaka mwisho ujifunze kutengeneza huu wali. Huu wali wa mtamu sana. Una majina ya kila aina, wengine waita mandi, wengine waita sijui makbusu, sijui wengine waita wali wa kuchanganya, wengine waita yani vovote vile, lakini wa mtamu mashallah. Ukishakaanga kitunguu chako, unakaanga kitunguu chako mpaka kinakuwa brown, unatia bay leaf yako, unatia na mimi hapo nimeweka cinnamon na nikaeka na cumin nzima nzima. Kitunguu kishakuwa brown, unatia pilipili hoho, pilipili boga, pilipili hoho, vovote vile, ukiwa na la green, red, green na yellow ukachanganya. Hapo unalikaanga. Hapo nimetia kitunguu saumu na tangawizi nimeponda pamoja, mi husaga pamoja, nitawaletea recipe. Alafu huwa naeka kwa freezer, nikitaka kupika nateka tu. Haya, unakoroga kisha nini, nimegrate tomato mbili. Wasikia nikazi grate, lakini unaweza ukazishamboka tu maganda pia ni sawa. Nikatia hapo, nikaeka na chumvi kiwango changu mwenyewe ambacho najua kitatosha. Nikiweka na wali labda nitaongezea tu kidogo. Haya, ukishamaliza unachukua tomato paste yako. Mimi nimechukua tomato paste moja nikatia. Huu wali wengine waita pilau pia, yani una majina wa kitofauti. Nadhani kila nchi na majina yake. Una jina lake la wali. Unakoroga hapo. Nimeweka jumbo cubes moja ya kuku, kwa maana natumia kuku. Unachukua moja ya kuku unaweka, lakini ukiwa na ile beef chili pia waweza kuweka ya kuku, haina tatizo. Haya, hapo nakoroga kama mnavyoona, unakoroga mchanganyiko wako utokote vizuri. Ukishamaliza unauacha kwanza unatokota, yani ile tomato paste inaiva vizuri na tomato zako. Unachukua kuku wako, mimi niko na kuku wangu mmoja, nikamuosha vizuri, nikamkata vipande vitano, lakini ukipenda pia vipande viwili wewe mwenyewe. Haya, muona kama hapo namweka shingo, namweka hapo katikati. Haya, unamgeuza apate zile spices vizuri. Haya, unageuza, unajua kuku hawa wa grade huwa wakawii kuiva mara moja naiva. Sasa nataka ingie zile spices tu, wasikia, kwa maana nitarudi nimchome kwa air fryer, lakini kama una air fryer unaweza ukatumia pia pan ukamchoma kwa pan pia ni sawa, haina shida. Ama kwa deep fry ya mafuta pia ni sawa. Haya, kama hapo umemuona kuku wangu ashashika spices vizuri. Haya, naeka spices zangu sasa hapo, garam masala, pilau masala nimetumia, turmeric, nikatia itwaje hii curry powder, sikosi madras curry powder pia, lakini sio lazima uweke madras curry powder, ukiwa unao watumia, ukiwa huna pia sida. Nikaeka black pepper, nikaeka na cumin ya unga, nikaeka na cinnamon ya unga na hiyo pilau masala. Maana pilau masala imechanganywa zote spices zote. Haya, kama hapo nakoroga apate spices, natia jagi langu moja. Mimi najua, mimi nakisia tu, sijui kupima ati vikombe sijui vitatu mchele, a. Mimi natia jagi moja, najua hili jagi moja litaivisha paka mchele wangu. Haya, hapo namwacha kuku wangu sasa, namgeuza kila, yani namgeuza apate kutokota vizuri na zile spices ambazo sasa nimeweka. Unaacha atokote vizuri, aingie spices vizuri. Hapo muona naongezea kidogo maji, yani kuosha huo mwiko ulikuwa una spices umeshika. Nafinika sasa atokote proper. Akishatokota sasa kama hivyo mnavyoona, namtoa sasa. Hapo nitamtoa kuku wangu, maana nenda mchoma na air fryer. Lakini kama huna air fryer, waweza ukamchoma tu kwa pan, kwa jiko. Guys, sawa. Kwa air fryer nitampaka organic culture yangu ile pilipili, nitampaka na itwaje hii, nitatia pilipili ile ya organic culture na garlic sauce peke yake, kwa maana huwa natia soya sauce, lakini nimeishia ile dark soya sauce. Lakini sasa nitampaka ile pilipili yangu ya organic na sauce yangu ya garlic. Sauce ya garlic ya Galitos huwa nanunua Naivas, iko Naivas. Sauce ya garlic ya Galitos huwa nanunua Naivas. Haya, hapo maji yangu yalikuwa yashachemka, natia mchele wangu. Mchele bado tunatumia ni Mara, the best rice haina trend mjini Mara. Haya, na koroga hivyo mchele wangu ushike vizuri spices, nafinika.
Kishafinika nafungua mara ya kwanza na koroga tena ni uchanganye vizuri kama hapo mnavyoona. Na koroga ni uchanganye vizuri, alafu sasa nitarudi ni ufinike. Sasa nikishafinika hapo basi sifungui, yani nikifinika hapo ndo basi mchele wangu utakuwa ushaiva guys. Sawa, nadhani mshanifahamu mpaka hapo. Hapo nachukua nini? Nitachukua ile karatasi yangu ya ile ya silver nitafinikia nayo. Nikishafinika hivyo basi ndo nikifungua mchele wangu kama hivyo mnavyoniona. Nikifungua ndo mchele wangu utakuwa ushaiva, yani utakuwa uko tayari. Alafu sasa naenda kuweka kuku kwa air fryer. Kuku naye namweka kwa air fryer moto wa 180 dakika 15 utakuwa ushaiva, ashakauka kuku wangu guys. Sasa kama hapo mnaona naenda kuweka kuku wangu kwa air fryer. Wali wangu nimeweka zabibu, nimesahau kuonesha hiyo part, nilitumbukiza zabibu. Hizo vitu hapo msione mkasema vitu gani sijui, ni zabibu, zile zabibu nyekundu. Nilisahau kuonesha hiyo part. Ni baada ya vile ulikuwa karibu ile nilipokoroga ile mara ya kwanza, nikatumbukiza zabibu kwa juu, ile nataka kufunika na ile karatasi. Hiyo part nimesahau kuichukua. Lakini si lazima zabibu, ukiwa unazo sawa, kama hauna pia ni sawa. Uweza pia ukaeka vitunguu vya kukaanga juu vile vya biriani. Mwauona wali wangu mzuri mashallah, ulikuwa mtamu mtamu mashallah. Yani hichi chakula guys ni kitamu kitamu, hata yashinda pilau. Pilau haingii hapa kwa wali huu. Mashallah ni mtamu, na kuku wetu mashallah, na kiukamba zetu. Kiukamba hii kiukamba ukiteka tonge na kiukamba ukisikia ile kakla wa enjoy yani. Na pilipili yetu ya organic kando wenyewe tulienjoy mashallah. Recipe ndio hiyo, angalia my recipe mpaka mwisho guys. Haya, dola mnyama huo, mnyama mkali wauona mnyama mashallah, ilikuwa tamu tamu tamu. Huu wali wa mtama una majina tofauti, wengine waita mandi, wengine waita wali wa kuchanganya, wengine waita wali wa zabibu, hasa vovote vile, bora chakula kiwe kitamu. Wasikia guys, mashallah ulikuwa mzuri, tulienjoy wali wetu, wali wa mtamu sana. Mimi yani kwangu wali yani lazima kwa wiki nipike, na watu wanaupenda yani hii na biriani mashallah, yani wanapenda familia yangu sana, wanapenda huu wali na biriani, lakini wali wa michuzi sijui nini. Mashallah tulienjoy wali wetu, ulikuwa mtamu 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 mashallah.